Ah, Feti huyo. Karibu bwana.
Yaani mimi kila siku naharibu kiatu changu na bado kipya, yaani sijui nifanyeje. Nimeamua kukileta tu.
Bado kipi? Mbona umekileta sasa kama bado kipi?
Ndio. Kimeharibika.
Kimeharibika?
Eh.
Aya. Sema usijali, hapa si ndo kwa fundi. Kimefika.
Sawa.
Unajua kula yangu mimi ni kuona viatu kama hivi vinaharibika.
Kwa hiyo unaambia viatu vyangu viharibike vikiwa bado vipya? Una dogo.
Hapana. Hapana bana. Natania tu.
Basi poa fundi, nitavipitia baadaye. Bei si ile ile.
Bei ni ile ile, ila hata ukiongeza sio mbaya.
Sawa, hamna shida. Basi baadaye.
Haya sawa.
Simu zangu hazioni kweli Dunga. Nilikupigia mara kadhaa lakini haukupokea. Unajua sikuelewi kabisa. Siku hizi umenibadilikia sana na sijui nimekukosea nini. Una shida gani wewe?
Simu gani? Sijaona simu yako leo. Alafu kuna simu na wai. Baadaye.
Sasa ndo unaniachaje? Eh? Wewe. Mbona sikuelewi lakini? Wewe Dunga wewe.
Ah, Dunga kama Dunga.
Kwema ndugu yangu.
Kwema bana, karibu.
Asante sana.
Vipi bana, mbona kama leo una mawazo sana? Shida ni nini?
Jia nipa sana mawazo yani. Nawaza neno gani la busara nitamwambia atalielewa zaidi.
Vitu vibaya siku zote huwa vinawapata watu wazuri.
Ukiwa unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua Dunga, wakati mwingine ukizingatia mitazamo yetu, ukizingatia vitu ambavyo tunavifanya kila siku, kila kitu huwa kina mwisho. Lakini mwisho huu umekuja ghafla sana. Wewe na Jim mlikuwa mnapendana sana.
Yeah, kweli. Naona kabisa mwisho wangu mimi na yeye sio mzuri.
Dunga, nauona mwisho mzuri sana. Unajua siku zote mwisho huwa sio mzuri kwetu, lakini mwisho ni mzuri sana sababu una timu.
Bila shaka utakuwa ushamaliza.
Yeah, muda sana.
Habari? Nashukuru.
Karibu sana.
Nadhani ngoja niende, tutaonana wakati mwingine.
Dunga, siku zote maamuzi ya hasira huwa hayana mwisho mwema. Usijali, hata hili litapita.
Unajua G, leo nilikuwa nafikiria sana kuhusu wewe.
Unafikiria nini? Au ni kuhusu Dunga? Unajua Dunga amebadilika sana. Alafu nahisi atakuwa na mahusiano mengine.
Unajua G, hamna kitu ambacho mimi najali kama ukweli. Na kuna time mimi natamanigi niongee tu ukweli. Lakini ukweli ni kwamba sidhani kama Dunga atakuwa sehemu ya maisha yako yaliyobaki. Na hii ilianza pale tu ulipoanza kuhisi.
Mbona unanishtua?
Na kifua nikwambie nini?
Yeah, ninacho.
Mimi nitakutafuta kesho jioni.
Basi sawa. Kesho.
Ah, Feti.
Be.
Vipi?
Safi kwema.
Kwema, karibu.
Asante.
Mapema sana leo. Vipi? Kimeharibika tena?
Hapana. Sina pa kwenda leo. Nimeamua kuja kukaa na wewe leo siku nzima.
Ah, okay. Hamna shida.
Oh, habari zenu jamani.
Salama.
Pole na kazi.
Dunga, vipi bwana?
Salama bwana.
Karibu.
Asante. Naweza nikaongea nawe kidogo tu kwa hapa pembeni kidogo. Samara kidogo.
Usijali.
Nimekaa chini kafikiria, nimeamua kuondoka bila kumwambia jina hapoenda.
Na vipi kuhusu G mwingine?
Unamfahamu?
Sikia Dunga. Usifanye kwamba watu ni wajinga. Wewe kama umeamua kuondoka na umeona kwamba ndo kitu sahihi, ni sawa, unaweza kuondoka. Ah, G. Tunaenda kwenye harusi au tunaenda kwenye birthday party?
Popote tu ili mradi kuwe na party.
Sawa sawa. Unajua G, hii sio surprise kwangu wala sina maana yoyote ya kukuumiza, lakini kukuambia ukweli.
Unamaanisha nini?
Sijui utalipokeaje hili, lakini mi naamini siku zote kwamba maisha ni mafupi sana kuacha neno halijasema. Geuka nyuma. Yule ni Dunga, yuko na mwanamke mwingine. Haimaanishi kwamba wewe haukuwa mwanamke sahihi kwenye maisha yake, lakini je, muda wako ulikuwa umeshaisha. Najua ni maumivu kiasi gani unapitia wakati huu, lakini je, kila kitu huwa kina mwisho. Hata kama mwisho huu umekuja mapema au umekuja ghafla sana, lakini sidhani kama Dunga ni sehemu ya maisha yako yaliyobaki. Pole sana. Haya maumivu mimi najua hayazoeleki. Hata kama ningekuwa ni mimi, ningeumia sana. Lakini no way out. Dunga mimi naamini amesha move on. Na hamna kitu chochote ambacho tunaweza kukifanya. Pole sana.
Wedi! Dunga! Dunga! Dunga, nimeamini mapenzi ni kigeugeu cha ajabu sana. Yaani baada ya yote ulioniahidi kwamba tutakuwa na mwisho kama huu, nimekosea nini lakini?
Dunga, mbona sikuelewi eti? Ndo nini hichi hapa?
Eh? Huyu ni nani yako? Sina kueleza.
Je, sikupenda yote yatokee, lakini sina budi kwa sababu tayari ameshatokea. Yeah. Na siku zote kilichotokea huwa akirudi paka akirudishwa. Je, una uhakika kwenye hili? Kuna mwendelezo wake tena? Jibu ni hapana.
Tumekuwa pamoja kwa miaka 4 sasa.
Je, sio minne, ni mitano. Sitaki tena ifike miaka 6. Sitaki. Inatosha.
Okay. Haina maana nikuchukie. Ila jua unaniumiza sana.
Dunga, kumbuka na mimi ni mwanamke kama wewe unavyomfanyia. Maneno gani ya kumwambia maneno mabaya hivi? Kesho na kesho kutwa na mimi unakuja kuniambia maneno kama haya. Tena isitoshe mmekaa miaka 5, si 5, si 6. Kweli Dunga? Aisee, inatosha. Mimi siwezi kuwa na mwanaume muongo, msaliti kama wewe. Tafadhali naomba niondoke.
Angel. Angel. Angel.
Kweli nimeamini. Mapenzi ni kama mchezo wa ngumi na mchezo wa karata pia, kwa sababu yanapoteza muda na nguvu. Je, huu sio mwisho wa maisha yako, lakini ni mwisho wako na Dunga. Je, muda umeenda sana, nenda nyumbani kapumzike. Ingia. Glory, upo sawa?
Sipo sawa. Nimekosa pa kwenda. Samahani kwa kuja usiku. Hivi, mbona kama una maisha ya amani sana? Nini siri yako?
Sio ya amani Je. Yamejaa maumivu makubwa sana. Na yaishi tu kwa sababu ndo maisha ambayo nimechagua.
Sidhani kama ni kweli.
Ya, kwa sababu umesema wewe, lakini yana maumivu sana Je, na nimeamua kuishi kwenye hayo maumivu. Kipindi huwa nakipenda sana. Huwa kinafanya akili yangu inatulia sana, especially muda kama huu. Unajua Je, kabla hujaendelea na unachotaka kukifanya, nilivyokuambia kwamba naishi kwenye maumivu makubwa sana, nilikuwa namaanisha. Kuna makosa ambayo yalifanyika kipindi cha nyuma ambayo yalisababisha mpaka mimi kuwa hivi. Hata kazi ambayo naifanya tu kwa sababu sina jinsi. Yale sio maisha yangu. Mimi nina maisha mazuri, lakini nafanya tu vile ili asije akatokea mtu yeyote akataa kuwa na mimi, akataa kunipenda kwa sababu siwezi kabisa kushiriki tena. Kuna vitu natamani sana kufanya kama hivi, Lakini ndio hivyo, hamna jinsi.